Kwamba hata kama mmetembea maeneo mengine, baraza hili siwezi kujivuna, lakini likawa baraza la kwanza kimkoa kwa muda mchache, maana jana imewasilishwa, lakini jana ile waheshimiwa madiwani kwa umuhimu wa kuipenda halmashauri yao, nchi yao, wakajifungia mpaka saa 12. Wamerudi na mwarobaini kwa ajili ya wananchi wao. Waheshimiwa madiwani, nawapongeza sana na wataalamu, maana kutoa marekebisho ni hatua ya kwanza, kuyakubali marekebisho ni hatua ya pili. Lakini tulipokuja na marekebisho yetu mkasema hapana, tunayakubali hayo, tuende pamoja. Hili jambo kubwa sana. Lakini vile vile niwaambie tu kwamba halmashauri ya Chalinze inaendelea kukua. So mwaka jana tulikuwa tumekisia kukusanya bajeti ya bilioni 13, lakini mwaka huu tunakwenda kukusanya bilioni 14. Maana yake ni ongezeko zaidi ya 9%. Na niwaambie tu tutafika malengo. Kubwa ni umoja, ushirikiano na kukaza buti. Tunaweza kufika. Sababu hadi sasa hivi tunasema tunawasilisha bajeti hii ya mwaka 2023 na 24, tayari tushafika 55% kwa makusanyo ya bajeti hii inayoendelea. Maana yake kubwa tu lililopo ni usimamizi, na niwathibitishie kwamba tumejipanga kupitia waheshimiwa madiwani, wataalamu, kwamba hii bajeti hii tutafika na hii bajeti tutafika. Sababu dhamira yetu kubwa kwamba ni kuona tunafanya kazi kama timu. Lakini tumpongeze sana rais wetu, kwa kweli anatuonyesha njia ya nchi hii kwenda. Na nyinyi wanahabari mnaona nchi kila unapokwenda sasa, kutokana na ulali wa bajeti kimkoa, kutokana na ulali wa kibajeti kinchi, nchi unaiona inasogea. Kwa kweli Mheshimiwa Dokta, rais wetu, mama yetu kipenzi, tunampongeza sana. Lakini vile vile tumpongeze mbunge wetu wa jimbo la Chalinze, na mimi amenipa salamu zake. Kikao hiki kimepitisha bajeti ya bilioni 52,631,479,923. Kwa kweli ni jambo la kutisha sana. Kwa heshima na taazima niseme bajeti hii ya mwaka 2023/24 yenye makisio yenye kupitishwa bajeti ya milioni 54,631,478,923, kikao hiki nimekifunga rasmi.
Bajeti ni sehemu ya kwanza, lakini pia utekelezaji ni sehemu ya pili. Niwashukuru pia waheshimiwa madiwani kwa kuipitisha bajeti hii na niwatakie kila la heri.
Pamoja na timu ya mkurugenzi kwa kuweza kufanikisha mapendekezo ya bajeti kwa mwaka 2023 2024. Najua mmetumia muda wenu mwingi, mmetumia rasilimali nyingi katika kuweza kufanikisha zoezi hili muhimu. Kama vile anavyosema Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ya kwamba kwanza tuangalie wanyonge, watu walio chini. Kwa hiyo kwa bajeti hii nilivyoiona mimi, japo sio mtaalamu sana, nahisi itaenda kugusa maisha ya watu wa hali ya chini kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, kata na mpaka level ya hali ya juu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya alikuwa ana maelekezo. Elekezo moja wapo ilikuwa ni kuhakikisha, nafikiri ni mkurugenzi na timu yake hasa upande wa elimu, kuhakikisha wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kwa wote wanaripoti shuleni na taarifa ipelekwe ofisini. Nafikiri baada ya leo Jumatatu ipelekwe kwa wanafunzi wote ambao wamesharipoti shule na wale ambao hawajaripoti shule ionekane ni sababu gani ambayo imepelekea mpaka hawajaripoti shule. Cha pili ambacho amesema Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni swala la miradi ya maendeleo. Amesisitiza kuwa miradi ya maendeleo ifuatiliwe, mkurugenzi uisimamie na iweze kuleta tija kama vile ilivyokusudiwa. Kwa fedha iliyotoka kwa ajili ya miradi ya maendeleo ile ikafanye kazi iliyotarajiwa. Baada ya hapo vile vile Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesisitiza kuwa swala la kushughulikia kero na migogoro ya wananchi hasa katika ngazi za chini. Hii imetokana kuwa inavyoonekana baadhi ya viongozi wa vijiji, kata, vitongoji hawatekelezi majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo sasa kuna baadhi ya kero ambazo sasa zikatatuliwa katika ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, Kuliko jambo linatoka moja kwa moja linafika kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo amesisitiza viongozi wa kata, vijiji, tarafa muweze kusimamia kero za wananchi, hasa kushughulikia kero za migogoro ya wakulima na wafugaji.